Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, habari za saizi ndugu zangu, vipi hali zenu? Poleni sana na majukumu katika harakati za ujenzi wa taifa letu. Bana, karibu katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Katika story yetu ya leo ambayo nimekuandalia kuja hapa kwa ajili ya kuchambua na kuangalia namna na jinsi boxing yetu inavyokwenda na wanamichezo wetu wa boxing hapa nyumbani Tanzania jinsi wanavyowajibika katika kufanya vizuri na kuhakikisha kabisa kwamba boxing yetu inaenda katika level nzuri kimataifa na kuweza kuiletea sifa nchi yetu na kuweza kuwaletea heshima wachezaji wetu na kuweza kuwaletea hadhi na maslahi mazuri maboksa wetu hapa nyumbani Tanzania. Vile vile na kuweza kuleta maslahi mazuri kwa wote wadau mbalimbali wa michezo ambao wanachangia katika kuhakikisha gurudumu hili linaenda vizuri, kama vile wadau wao, kama vile mapromota, umeona wana na makocha, maboksa wenyewe, umeona bana, na wadau mbalimbali ambao wanachangia kuhakikisha kabisa boxing ya Tanzania inaenda vizuri na inafanya kazi vizuri kimataifa, kuweza kuleta heshima nzuri na hadhi nzuri kwa maslahi yetu sote. Kitu nilichokuwa nataka kukizungumzia siku ya leo ni kuhusiana na pambano lililochezwa tarehe 13 mwezi huu wa 10 pale Millennium Tower Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Pambano hilo lilikuwa ni pambano kubwa sana na la kimataifa ambalo lilihusisha nchi mbalimbali zilizoweza kushiriki mashindano hayo hapa. Nchi hizo zilikuwemo kama vile Uganda, Kenya, umeona na Afrika Kusini, umeona maana Kongo. Mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania vile vile nao walipata chance ya kushiriki mashindano hayo ambayo yalifanyika pale katika ukumbi wa Millennium Tower. Vile vile kulikuwa na mechi ambazo zilichezwa siku hiyo, zilikuwa ni mechi ambazo ni za ubingwa. Kulikuwa na mikanda ambayo ni mkanda ambao mkubwa na wa hadhi wa hapa Afrika ambao tunaweza tukasema ni kama vile WBC ya Afrika ambao ni mkanda ni ABU, ambao mkanda huo ABU kulikuwa na upande wa heavyweight, umeona, kulikuwa na upande wa nini, upande wa uzito mwingine, mabondia wa heavyweight na mabondia wale wengine wa uzito wa kawaida, mbona vile vile waliweza kushiriki kugombania mkanda wa ubingwa. Kulikuwa na mikanda mapambano ya ubingwa kama vile tuseme kama matatu hivi, umeona maana. Pambano hilo moja wapo pambano la ubingwa lilikuwa ni kati ya bondia Salim Tango na bondia kutoka nchini Malawi, ambaye huyo bondia alishawahi kuja hapa akashinda ubingwa wa WBF kwa kumpiga bondia wetu wa Tanzania Yona Segu. Umeona bana. Na safari hii amerudi tena, alishawahi kuja kipindi kingine cha nyuma akacheza mkanda wa ubingwa mkoani Morogoro na kucheza na bondia wetu hapa Tanzania anaitwa Cosmas Cheka. Hiyo ilikuwa safari yake ya kwanza. Safari ya pili akaja hapa akacheza na Yona Segu, ilikuwa Ubungo Plaza, akashinda. Umeona maana ubingwa WBF alishinda vizuri kabisa waziwazi bila kikwazo, kiasi cha kwamba tulilazimika kumpa ushindi. Safari ya tatu amekuja amecheza ubingwa mkubwa sana na bondia wetu hapa Tanzania Salim Tango. Umeona ubingwa ulikuwa ni ABU. Umeona maana ABU yani ABU walicheza hapa pale Millennium Tower, lakini kwenda na namna na jinsi pambano tulivyoliona limechezeshwa, halikuchezeshwa kusema kweli katika hali ya mazingira ya kimaslahi ya uzalendo katika nchi yetu na taifa letu. Umeona maana tukiangalia mabondia wetu sisi wanavyotoka hapa nyumbani Tanzania kwenda katika kushiriki mashindano mengine katika nchi zao, nchi za watu wengine, tunaona jinsi gani mabondia wetu wanavyoenda kule kufanyiwa mambo ambayo kusema kweli sio, umeona, na mambo ambayo mabondia wetu yanawanyima ushindi wa waziwazi. Umeona maana, lakini sisi tunakuja hapa nyumbani tunachezesha pambano la ubingwa, umeona, na bondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania anacheza pambano la ubingwa na bondia kutoka nje ya nchi, lakini tunashindwa namna gani ya kumbeba bondia wetu na kuhakikisha bondia wetu anashinda mkanda wa ubingwa kwa ardhi yao hapa nyumbani Tanzania. Umeona bana, ukiangalia pambano hili limeandaliwa na Watanzania kwa kushirikiana na watu wengine Umeona maana limeandaliwa hapa nyumbani katika ardhi yetu Tanzania. Tunamchezesha bondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania, tunashindwa kumtetea bondia wetu na kuhakikisha kabisa bondia wetu anashinda mkanda wa ubingwa. Umeona, kwa sababu bondia wetu amejitahidi, amecheza mchezo mzuri, amecheza na bondia mgumu. Kujitahidi kwake ameweza kucheza kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Umeona maana kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Na bondia wetu alionyesha mchezo mzuri, alionyesha namna gani ya kuumudu mchezo. Viegezo vilivyomfanya kucheza mchezo ule vilikuwa vinastahili kabisa bondia wetu kumpa ubingwa, kupata ushindi katika pambano katika ardhi ya nyumbani kwao. Umeona maana haiwezekani ule mchezo alioucheza hapa Salim Mtango angekuwa anaenda yeye kucheza Malawi, sidhani kama angeweza ikatangazwa draw kama sisi hapa tulivyotangaza draw. Umeona? Sasa tunawatendea haki wao hapa, na wakati sisi tukienda katika nchi zao hawatutendei haki, wanatunyima ubingwa wa waziwazi. Umeona? Dullah Mbabe alishawahi kwenda Ujerumani akacheza pambano kusema kweli ambalo lilionyesha mwanzo mpaka mwisho ameshinda, lakini hakupewa ushindi. Umeona bana? Alionewa waziwazi, aishatoka hapa. Yani ushindi wa ugenini, ukitaka ushinde lazima ufanye ko, piga bondia asiendelee, amelala, ndio unapata ushindi. Kama vile alivyofanya bondia Hassan Mwakinyo alivyoenda UK, alimpiga ko yule bondia. Walishindwa namna gani ya kumnyima ushindi, Hassan Mwakinyo akatangazwa kwa mshindi. Umeona? Lakini kuna wakati inatokea ko huwezi kuilazimisha, lazima ucheze na kuitafuta kuhakikisha kwamba unaipata, unashinda vile. Lakini sasa bondia wetu analetewa mgeni, anacheza hapa nyumbani katika ardhi ya nyumbani kwetu. Umeona, bondia anafanya vizuri, anacheza vizuri kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Umeona maana? Alafu unatangaza draw. Hii pambano kama angekuwa amecheza Salim Mtango, amecheza kule Malawi, vile alivyocheza huyu bondia wa Malawi ndio amecheza Salim Mtango. Tuseme ukweli jamani, wangetangaza kule Malawi, wangetangaza draw zaidi ya kutangaza Salim Mtango kapigwa na ushindi anapewa bondia wako nyumbani kwao. Umeona bana? Sasa inakuwaje bondia huyu anatoka kule nchini anakuja hapa anafanyiwa namna ile? Okay, ukiangalia katika boxer record Salim Mtango alikuwa na pointi nyingi kuliko huyu bondia. Umeona bana? Haya, bondia huyu sasa hivi amekuja amechukua pointi za Salim Mtango katika ardhi ya nyumbani kwao, eti kwa njia ya draw. Haiwezekani bana. Mimi nimegundua kitu kimoja, adui wa Mtanzania ni Mtanzania mwenyewe. Umeona maana, usifikirie kwamba adui anatoka huko moja kwa moja anaanza kuja kuchukia. Ni sisi wenyewe wa Tanzania tunashindwa namna gani ya kusaidiana na kushirikiana, kuonyesha uzalendo. Tunachukiana tu sisi wenyewe, au tunafanya mambo kwa kuangalia maslahi ya watu wengine bila kuangalia maslahi ya uzalendo katika nchi yetu na kuwasaidia mabondia wetu kuhakikisha kabisa kwamba tunawabeba. So tunawabeba bila kubebeka, tunawabeba wao wanabebeka. Tukiona tunambeba bondia ambaye bebeki huyo sawa, umeona maana, lakini tunawabeba mabondia na mabondia wanabebeka, alafu tunashindwa kuwabeba. Unambeba bondia, bondia anabebeka, alafu unashindwa kuonyesha namna gani ya kumpa ushirikiano, kumbeba katika ardhi ya nyumbani kwako. Unambeba mgeni ambaye si Mtanzania. Kweli jamani, mambo gani haya tunavyoenda? Mimi nina uchungu sana na hiki kitu. Kwa sababu gani? Nimecheza ngumi, najua maumivu ya ngumi. Unaona maana? Nimecheza ngumi, najua maumivu ya ngumi. Leo hii ilitakiwa Salim Mtango awe bingwa bana. Alikuwa anastahili kuwa bingwa kwa vigezo vyote. Sikuona sababu ya kutangazwa draw pale. Umeona maana? Ilikuwaje wanatangaza draw? Tunakuwa tunaona kunakuwa na majaji wa aina mbili. Kunakuwa na majaji wengine wa hapa nyumbani Tanzania, umeona maana? Alafu vile vile kunakuwa na majaji wengine ambao kama vile wanatoka nje wanakuja hapa. Hivi naomba nikuulize, ulishawahi kwenda kuona nchi jaji wa Tanzania anaenda kuwa jaji kwa kusimamia pambano la Mtanzania?
Nje ya nchi? Umewahi kuona wapi? Kwa maana hiyo sasa hivi watu wanakuja huko, wanatoka nje, wanakuja hapa kutuchezesha sisi na kusimamia, kutupangia namna gani tucheze, kutupangia namna gani ya kucheza. Hapana bana, bondia anayekuja kutoka nje ya nchi kuja hapa apigane, akishinda ko, akimpiga ko bondia wetu tunampa ubingwa. Lakini bondia wetu amejitahidi, ameweza, amecheza kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya mwisho. Unaona, kacheza vizuri sana. Tunashindwa namna gani ya kumwezesha bondia wetu kwa bingwa katika ardhi ya nyumbani kwao. Tunamwezesha mgeni, tunatoa matokeo ya draw, tunamshusha bondia wetu. Umeona, hatumpandishi bondia wetu. Okay, lengo la kuandaa mapambano ya ngumi Tanzania, lengo letu nini? Kuwasaidia wageni au kuwasaidia mabondia wa nyumbani Tanzania? Nini lengo la watu kuandaa mapambano ya ngumi Tanzania? Kuandaa mapambano ya ngumi Tanzania, kuiendeleza boxing ya Tanzania na kuwanyanyua mabondia wa Tanzania. Sawa bana, katika kuwanyanyua mabondia wa Tanzania lazima sisi tunaofanya hivyo tuwe upande wa mabondia wa Tanzania. Haiwezekani tuwe upande wa watu wengine. Hiki kitu sio fair. Nawaomba viongozi, mapromota, viongozi wa chama cha mchezo mliangalie hili swala. Naomba vile vile mapromota mliangalie hili swala. Muona maana lazima tushirikiane katika kuiendeleza boxing ya Tanzania na kuwabeba mabondia wetu wa Tanzania katika ardhi ya nyumbani kwetu, sio kuwashusha mabondia wa Tanzania katika ardhi ya nyumbani kwetu. Hiyo sio fair. Lazima tufanye kitu kwa kuzingatia uzalendo. Lazima uwe na uchungu kwa kuzingatia maslahi mazuri ya mabondia wetu wa Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa UKC Dragon Kaizo. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.